Simama. Simama. Weka mkono wako hapa. Hapa katikati, katikati. Sogea karibu. Ndio. Hapo hapo hapo. Shusha mkono wako chini kidogo. Ndio. Kuna wakati unasikia moto unawaka sehemu hii hapa kwenye kizazi, unasikia moto unawaka. Ule moto unaowaka sehemu hiyo sio moto mzuri, ni moto mbaya. Na uondoa huu moto sasa, kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, na utosha kabisa. Na ninatamka sasa nguvu ya Mungu kukugusa na kukufungua. Angalia, angalia nguvu ya Mungu. Umeona nguvu ya Mungu inashuka juu yake? Angalia, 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 angalia. Mwache, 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 mwache. Niliwaambia kuna nini ndani yake?
Kila wiki na atendi kwa magaino, ni kizazi tu. Saa ingine wananiambia mama, umeshapona, hatuwezi kutibu ovary, lakini yani nasumbuka baba, nasumbuka mimi.
Ngoja, ngoja nikuambie. Simama, simama nikusaidie binti yangu. Simama, simama. Mmemsikia alichosema? Anasumbuka kwenda kwa madokta, si ndio? Wanahusika na kina mama, si ndio? Si ndio achongea? Na wanasema hawaoni.
Kuna sana tibiwa, wananiambia mama, hapa tayari we nenda tu, wanaona uvimbe. Ninatumia dawa, lakini hata wao wenyewe saa ingine inawashangaza, maana hali inabadilika badilika.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa ni hivyo tu.
Sababu ni kwamba kuna majina ya wanaume watano ambao walikutana katika ulimwengu wa roho, wakafight, wakapigana katika ulimwengu wa roho, na kila mmoja alikuwa na tamko lake ambalo lilifanyika kama laana iliyofanyiwa maagizo kutoka kwa waganga wa kienyeji. Na kwa sababu hiyo ndio maana ya kile kifungo ambacho umetembea nacho kwa muda wote. Sasa hii ni hatua yako ya kupumzika katika tatizo hilo. Na ninaposema utapumzika, yani katika tatizo hilo halitakutesa tena. Yani hapa sasa ni mwisho wa hilo tatizo kabisa. Kwanza nachukua uchafu wao na matakataka yao walioacha katika mwili huu. Ndio, kuna kitu wameacha hapa hapa ndani ya huu mwili hapa. Kwa hiyo nauchukua sasa. Mwache jamani, sijamaliza mimi. Hivyo tu kidogo msaidie, lakini sio mna. Nachukua ile yote hapo hapo ulipo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo ulipo. Hapo hapo, lala, lala, lala. Ndio, nafanya operation. Hamna mtu anafanyia operation anatembea. Hapo hapo ulipo, nachukua uchafu wote. Narudisha huko kwa wale wanaume watano, mmoja amefariki, wanne wako hai. Ndio, lala, lala, lala. Ndio. Nimesema mmoja amefariki, wanne. Kwa hiyo yule aliyofariki namrudishia kwenye kaburi lake. Hawa wanne nawarudishia kwenye maisha yao. Matakataka yote kutoka kwenye huu mwili, kutoka kwenye kizazi walioyaweka. Yote. Natamka sasa Roho Mtakatifu aingie kusafisha Kwenye kizazi. Upako wa Roho Mtakatifu uingie kwenye kizazi. Hapo hapo, hapo hapo. Na ya kwamba kuanzia tarehe ya leo hakuna kuteseka tena, kizazi chake ni safi, hakuna kwenda tena kwenye gharama zile alizokuwa anatumia bila mafanikio. Amefunguka kwa tamko la kinabii. Shwari kuu. Free. Binti yangu amka. Amka binti yangu, nyanyuka. Nyanyuka. Unasikia umechoka? Eh?
Na nimechoka.
Njoo, njoo. Niangalie, niangalie. Angalia. Pokea nguvu ya Mungu. Yeah. Pokea. Mwache hapo hapo. Mwache hapo hapo. Mwache hapo.